بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sintaso chimo katika kitabu ya tauhidi, Mujitu subhanahu wa ta'ala nashifanyiza sahali. Leo shtakhtala باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوها. وقول الله تعالى: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى. الآيات. وعن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر، وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم، يقال لها ذات أنواط. فمررنا بسدر فقلنا: يا رسول الله، اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أكبر، إنها السنن. قلت: والذي نفسي بيده، كما قالت بنو إسرائيل لموسى: اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال: إنكم قوم تجهلون، لتركبن سنن من كان قبلكم. رواه الترمذي. وفي رواية: سنن من كان. Isa leo shtakanza باب من تبرك, muntu hutabaruko, بشجر, ishaka, أو حجر, au ijiwe, أو نحوه, ambo jawabu kana izo jamadat hufanyo hutabaruko tena. Jawabu kana labna izo hutabaruko, nini yo hukmuye muntu chuwaye fanyize? Jawabu kana labna iyo. Mujitu ati: أفرأيتم اللات والعزى. أفرأيتم، أي أخبروني بعدما سمعت هذه الآيات الكبرى، aya izi Mujitu subhanahu wa ta'ala hadilo, yani بداية ما شأن هذه الأصنام. اللات يعني مشتق من لفظ الجلالة الله. Iyo Lati maana ni لفظ الجلالة الله. وأصلها, iyo aslu Lati waliko sanamu, yani waliko chaabudilo au kufaru Quraish, yani waliko muntu mape hapo chi waliko chifanyiza wantu chintu, yani يخلط لهم السواك للحجاج, jisadilo Ibn Kathir, yani kanumake fanyiza ijabali khadara, yani ijabali iyo ni nelpe iyo tena yanzisha iluke chintu ifufila iyo jabali iyo tena isa karibu ya Taif, ijabali iyo iko takriban Taif, wacha abudila tena ijabali iyo. Iyo ndio maana ya Lat. والعزى مأخوذ من اسم العزيز, ka ina Mujitu subhanahu wa ta'ala Aziz, nao ni shaka في واد قريب, yani ni karibu ya Arafa, iyo mahala Wadi Nakhli karibu ya Arafa, yani waliko wachifanya ikulu ishaka iyo, waliko wachuabudila tena kufaru Quraish. Mata Mtume sallallahu alaihi wasallam afungilo Maka, tumile Khalid bin Walid kenda kutinda ishaka iyo, na numba iko karibu ikivundavunda. Vushile Khalid bin Walid, yani na numba iyo waliko hapo vunzile vunzile. Tena kakisajisio waliko wachuabudilo kufaru Quraish. Ama Manat, أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Manat yani ni sanamu nayo waliko kabila Banu Hudhail hadowa, yani waliko washifunga matawo chwaona sura kuvuka hija, ambo chwanao dirshe dibu henda katika sanamu iyo, ndio wafanyizo wa matawo hendo hija, ihramu fanya hapo tena hufunguka hija, يحللون عندها. Na chuwao na haja henda utinda mbuzi ambo utinda ng'ombe hapo Nayo chada Manat nda kabila hiyo nayo. Wa Manata thalithata al-ukhra, alwad'iyatu alqadar tena ikhsajisio tena adi alakumu dhakaru tena Mujitu subhanahu wa ta'ala wa kufaru Quraish jahada Mujitu zazile wanashke, Mujitu zazile wanashke nawo wazazile wimbili, yani jahada malaika banatullah, yo malaika jahada ni wanashke wa Mujitu. Kanumake sio Mujitu subhanahu wa ta'ala nakuwa ambile alakumu dhakaru, nin zazile wimbili, walahu al-untha, naye zazile wanashke. So tilka idhan qismatun dhiza, jawabu hizo zote zani kufanyo qisma ni kawanyo, yani na wenyizo jawabu hizo fanyizo Mujitu subhanahu wa ta'ala zile wanashke na mbili dhiza, qismatun dhiza, yani ni kawanyo uja imo ujauri tambe kawanyo imo ujauri. Kanwake Mujitu hadde in hiya illa asma, in hiya illa asma, ay ma hiya illa asma tambile, yani in hiya illa asma huna bimaana yani in maana hapa ufasira maana ma inayo qaida chiwayo in ile yani ufasira bimaana ma inayo qaida, yani awalan lazima kuwayo kabla illa muthbata, chiwayo in ile kabla illa muthbata ma hiyo katika lugha ya Kiarabu tena. Yani mithalu dhalika mujrad qalu ma hadha illa basharun mithlukum, ma hadha illa basharun mithlukum, in hadha illa malakun karim, yani ma hadha illa malakun karim. Au mujrad in hiya illa ikhtilaq, ma hiya illa ikhtilaq, in hadha illa sihrun mubin. Yimo nyingi katika Qur'ani zonte hiyo in hadha illa sihrun mubin, juayo ile baad kabla illa, yani wadwa in ufasira bimaana ma. Isa tena in hiya illa asma'u, ma hiya jawabu hizi yani Lata wal Uzza wa Manata illa asma maina samaytumuha, ndini ntomelelo maina hiyo, antum wa abaukum, nina wa yinu, ma anzala Allahu biha min sultan. Yani Mujitu subhanahu wa ta'ala takishkiza takufanyia burhani ambo hujja tambile jawabu hizi zani na kuhaduka kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala zazilo wanashke nani zazilo wimbili tambile hizo zote ni jawabu zani naki hadiloto. In yattabi'una illa dhanna, الظن هنا اعتقاد يعني الخاطئ المبني على غير يقين, hiyo ndio hada dhann. Tuaye Mungu i'tiqadi chintu khalta iwashila bila yaqini hada dhann, lakini huna bimaana alwahm walkhayal. Adhann hapa maana wahmu na ukhayal, muntu kufikira, لأن الظن قد يكون صحيحا أحيانا, yani yudhanni mara mape huwa ni sah, وقد يكون خاطئا. Qala Mujitu hade inna ba'da adh-dhanni ithm wadh-dhannu la yughni min al-haqqi shay'an. Tambie hizo zote yani bimaana adh-dhann. Mujitu hade subhanahu wa ta'ala walaqad ja'ahum min rabbihim al-huda, al-huda bayan wal-hujja. Tambie Mujitu subhanahu wa ta'ala ile na iyo bayani na hujja kasana da Mujitu subhanahu wa ta'ala ishkizeze Qur'ani kutub wa mitume sallallahu alaihi wasallam, zonte hizo ni hujja ya muntu kesho mutakiyama chintu yaye nafanyo chiwa ni kalta Mujitu subhanahu wa ta'ala tukata mimi nikutumile mitume na nishikilize Qur'ani nichiza kurasha kasani yani lasilo jabu hizo zonte. Tena Mujitu subhanahu wa ta'ala hiyo yonte fanyize hujja kama adamu jisaye kesho jisaye chiza kuleta udhri. Kana maka hadithi hii Abu Waqid al-Laythi Qala sallam Hunain, ghazwatu Hunain, matai Mtume sallallahu alaihi wasallam ungilo Makka, kanumake vushile iyo ghazwatu Hunain. Iyo ghazwatu Hunain itushile waliko kabila Hawazin hapo karibu ya Maka suo kule jisio Mtume sallallahu alaihi wavukile au tena isa qariban min ash-shara'i hado mahala hiyo. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam matai vushilo hapo, qala kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Hunain wa nahnu hudatha ahdi bikufr, yani masahaba isa tena walisile udhri i'tidhari yao hade au masahaba au hapo tu waslimilo aslamna hadithan, yani hadatha ahad bikufri, hapo tu chilazilo karka ukufri ba chingilo karka dini ya Islamu, hapo tu chingilo karka dini ya Islamu. Tena matao walazilo wavushilo Hunaini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walilmushrikina, ate wazungu au makafira wazungu, sidratun, yani ni shaka ya sidr, yani shajara dhatu nabq, yani nao riha bomoi jisio nao iyo sidr. Tena wanao shaka hiyo tena yakufuna indaha, yakufuna yani al-i'tikaf, yani maana luzum wa yuqima indahu, waliko wachi itikafa hapo shikalanta wachilomba ishaka hiyo ishaka hiyo waliko wazungu au wachilomba ishaka hiyo wachilombo, yani shifanya ibada ishaka hiyo kanumake nako washifanya ni wao wako ishaka hiyo na kuabudilo, wayanutuna biha aslihatahum, hutundika yani silahi yao, lipanga lao hutundika hapo, yani tambie kisa kwa hata ishaka hii chwa itundushila lipanga ilo, ilipanga ilo huwa imo baraka yimo ayi muntu wasi aduwitu mtinda chitache tu i'tiqadi hiyo wanao tena wanao i'tiqadi hiyo au wazungu au hiyo ishaka hiyo hada sidri yakufuna inda wayanutuna aslihatahum biha aslihatahum, waliko shtundika ilipanga lao ambo ai silahi yao huwa ublelo wa antum aduya yuqalu laha dhatu anwat, hiyo ishaka inaye dhatu anwat tambe kathra jisaso jisao panga zao nyingi hutundikoa hapo hata watumele dhatu anwat, tambe dhatu anwat yani jisa hizo silahi nyingi tu. Kanumake faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hade famararna bisidratin, hade nasish pisilo karka iyo ishaka iyo ya sidri iyo wamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanyilize nasi ishaka kana i shtundrike nasi panga zitu jisa wazungu wanaojisio nasi shifanye jisa ufanyo tambe ij'al lana dhatu anwat kama lahum dhatu anwat, jisa wanayo ishaka hiyo dhatu anwat inaye nasi shifanyize dhatu anwat. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar bishil kile Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo maana sigha at-ta'ajjub matai Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa chintu mtilo ajabu tambile hada subhanallah ambo hada Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko chata jiso innaha sunan, hade ni ndila ya Bani Israil yani tambile innaha sunan qultu hade ndila hiyo na kuhadoni walladhi nafsi, Mtume nakulapa tena biyadi Mtume nakulapa mujitu hade nafsi ya kwake mkononi hade kama qalat Banu Israil. Banu Israil ni wana wazazilo Mtume Yakubu tambe ndo hado Banu Israil nakuhada tena kama qala Banu Israil jisa Banu Israili wahadilo wamambileni tena Mtume Musa ambaye Mtume Musa ij'al lana ilahan tambe kama lahum aliha, yani sifanyize mujitu jisa ao na ao wanao mujitu na sifanyize mujitu tumaabudile tambe ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kama Mtume Musa innakum qaumun tajhalun, nimi qaumu wa jahili ba mfahami chintu ba adile latarkabanna sanana man kana qablakum, in takhfanya o amon takhpandra Tambile jisa wantu wakimpisilo mbele awo wazungu awo jisa awo washifanyo nani ntakufanya jisiyo yani Bani Israili au wani jisa yao ndila yao ingilo nani tangia jisiyo yani. Iyo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuda chintu takuruko baadiye akhir zamani isa tena isa takuona wantu jisa awo na kuwa adhimu wazungu yao wanakufanya chilume chao. Tambile iyo tena nakuonyesha isa tume yaye kodero isa tena inakuturuko jawabu hizo jisa ya hadiro Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena isa babu hii tena imo fawaida fihi, yani tahdhir ala hadhihi al-umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakufanya tahdhiri ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakwao watakingila ndila ya ingilo Bani Israili. Iyo nakuonyesha ni muujiza, fihi aya min ayati llahi wa alama nubuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na khubura yani kwa wantu ummati hii watakufanya shirki. Tambe jisa Bani Israili fanza shirki na watakufanya faqad waqa ipeta jawabu hizo zipete na ummati Muhammad waingile katika shirki jisa Bani Israili waingile shirki. Na kuongeza na kwa hadithi hii dalilu ala jawazi alqasam bidun alistiqsam. Mtume lasila de walladhi nafsi biyadi na aita kulubuka kake kulapa nikasani ya ila silo Mtume sallallahu alaihi wasallam amru hii ni muhimu zaidi tambe na kuwakodisha masahaba kwa jawabu hizi takturuko tambe sio jawabu sahali katika ummati Mtume Muhammad. Kasana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala tatu la silo katika Qur'ani na aenda kuturubuka kakake kulapa tambe jisa mujuta de yastaftunaka yastanbi'unaka ahaqqun wa rabbi innahu lahaq. Na aya nyingine qad Mtume sallallahu alaihi wasallam وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم. Na قوله تعالى زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن. Hizo zote tena nakuelezani kwa jawabu hii ni muhimu zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kasajisio la sile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena hapa isa inakuonyesha tena hii ni hadithi muhimu zaidi. Tabarruku bil ashjar wal ahjar. Tambe muntu chuaye nakufanya tabarruki ya ishaka ambona ijiwe nikana muntu afanya tabaruki bisanamu. Tena hapa nakuonyesha tena mashru'iyati mujadalati almushrikin litahqiq at-tauhid. Wawe na kuola na mushrikina kwa jadila jisa kuhakikishowa hiyo tauhid ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tambe hii hukmu la yathbutu illa bidalil, hiyo hukmu haithibiti illa kadalil. Tambe kasana hata hiyo dalili awalan, yani kwa mtu kwa dalili inazo faida. Faida ikanda awalan yatma'innu lilhukm, huwa na hukumu hiyo chuaye na dalili takwaye na hujja kamujitu subhanahu wa ta'ala. Na ya pili, faida ya pili, anna al-insan yumkinu min iqna'i ghairihi, humqaniisha mtu mwingine unamkaso mataina udalili. Na faida ya tatu inayo dalili hiyo yakunu ala basira wa burhan, ni mtu na hujja na ubasira. Tambie hiyo tena hiyo dalili hiyo takifa hapo. Na jisa hadila alilmu ma'rifatu huda bidalilihi ma dhaka wattaqlidu yastawiyani. Almuqallidu muntu wa taqlidi yaqbalu qawla ghayrihi bila hujja, au ndio hata muqallid, ay man yattabi'u qawlahu yaj'aluhu hujja. Hapa tena hadi anna tabarruka bil ashjar wal ahjar shirkun billahi jalla wa ala. Muntu chuaifanza tabarruki ya ishaka ambo ijiwe ni shirki. Tambi ni shirki.
Billahi jalla wa ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize hujja kwa kwaye Mtume sallallahu alaihi wasallam na ishikizize Qur'ani, ni iyo mbilize ni hujja, hizo mbilize ni hujja. Na khwenzani nako yimo faida yingine, inna alladhi yantaqilu min albatil la yu'manu fi qalbihi baqiyata tilka al'ada. Muntu chwaye lazile katika ubatili, tasa huwa chintu mape yimo tu kwa kalbini. Tambile, yani mathalan muntu waliko shirk inge Islamu, huwa chintu kwa kalbini kasana hata hapa masahaba mata awa weno shakayo hadi nasi ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat. Hiyo tena na kwenzani ni khatari yani. Lakini udhuri nako fanyizo hapo hadithul ahd بالإسلام قد يقع في أمور عظيمة وهو لا يشعر. Muntu chwaye apo tusilimilo ambuto apo lasilo katika bid'a yaye walimo, yani huduta chintu yani katika umuri nkulu nkulu naye haisi. Isa kama sahaba awa jisawa hadun jawabu za shirki. Tambie na khonze nako yumo katika faida nyingine, fihi anna al-insan qad yastahsinu shay'an yadhunnu qurbatan min Allah wa huwa mimma yub'iduhu. Yani kwa muntu fanya chintu jawabu kwa ni sura isa jisa awa isa na sura fanya ishaka kwa kwao jisa awa jana fanyo na kusoshana jawabu hizo ni sura nayo huwa chintu ni katika shirki billahi jalla wa ala. Jisa Mujitu faman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Iyo amaliye iyo mbovu iyo fanyiza sura, yani tambe kwa amali hiyo ni sura nao. Na kwanza nako hapa faida imo fihi mashru'iyat at-takbir wat-tasbih inda at-ta'ajjub. Mtume hadisi Allahu akbar innaha sunan. Muntu chwaye kazi chintu yani khatari katika dini kuwaye na kwa sighati at-ta'ajjub Allahu akbar au subhanallah idha sami'a ma la yanbaghi fi ad-din. Tambie hiyo na kwanza nako imo katika hadithi hii. Na kwanza nako katika faida imo dhuhuru aya min ayati nabii sallallahu alayhi wasallam akhbara anna shirk umma wa qad waqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam khuburile kwa kuwa ummati Mtume Muhammad takingia takupotela katika shirki na wapotele katika shirki. Na kwanza nako hadithi annahyu anis sunan anil jahiliya wal yahud wan nasara, chirebela sikurasha ndila Mayahudi na Nasara. In latarkabanna sanana man kana qablakum, Mtume hadiyo. Na kwanza nako hadithi hii al'ibratu bil ahkam bil maani la bil alfadh wal mabani. Tambile isa al-ibra ibra bil maani, maana ya isa zowa yaksani hadana ijiwe iyo kukwao na kuabudila, hiyo ndio maana yake, sio kwa ina hiyo ishaka ambo ya majiwe. Na kwanzani tena mtu kwa tahadhara kufanya jawabu kana hizo zirebela. Takhtala babu hii chihaba nao kunumake inshallah tala suali zinu. باب ماجاء في الذبح لغير الله. Babu وقول الله تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقوله فصل لربك وانحر. Babu hii ما جاء في الذبح. Babu hii nakukodela muntu kwaye kutinda لغير الله, kumtindila shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tena ni ibada, adhabh ni ibada, haijuzi muntu kutinda illa kwaye namtindila Mujitu faqat. Kalmaka hadiye Mujitu subhanahu wa ta'ala qul inna salati, hapa tena khitabu nda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani na wantu wonto mrasho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna hapa tena huwa sala ya fardhi na sunna mbili ziba tambe ambo dua Salati huwa maana dua. Tambe mbilize ba huwa. Liannahu a'am. Yani iyo dua hiingila sala, ibada, ay chintu. Qul inna salati, tambe, yani يضاف أن الأصل الألفاظ الشرعية تحمله على حقيقة الشرعية. أي لفظ ya shar'i takwayo na haqiqa ya shar'i. Tambe, كل كلمة. Yani, salati yani ibada ya, wa nusuki. Na nusuki nayo أي العبادة، عبادة الذبح. Yani kana hadi, ambo udhiya, ambo aqiqa, waye maana chizaliwa, izo zonte hadwa, yani nusuki. Tambe, النسك في القرآن, katika Qur'ani inazo maana tatu. Maana ya kanda الذبح. Tambe, muntu kwaye nakutinda. Ay chintu yaye nakutinda hadwa nusuk. Ambo chiwaye, lamna ya pili mutaabidat alhajj. Chintu ufanywa katika hija, iyo hadwa nusuk nayo. Tambe ya tatu al-am lilibadat. Ibada, ay ibada hadwa nusuk. Lamna izo tatu huyo katika Qur'ani. Qul inna salati, mujitu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, salati wa nusuki, na ibada ya, wa mahyaya wa mamati, na uhayatiwa na kufaka ba mbilize ba. Tambe, fi amri hayati lillahi subhanahu wa ta'ala. Zonte izo zonte zimo ka mujitu kake mkononi. Wa mahyaya wa mamati lillah. Enda mujitu subhanahu wa ta'ala. Allamu huna lilistihqaq. Hustahiqo izo zonte. Uhayatiwa, usalaya, uibadaya. Zonte hustahiqo nani? Lillahi. Alistihqaq lilmujitu subhanahu wa ta'ala. Tambe. Izo zonte yani za mujitu subhanahu wa ta'ala. Lillahi rabbil alamin. Yani maana ya, kana umuntu na kwa hado, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Tambe, izo zonte mustahiqo wa nusuki, yani lillahi. Tambe, ta'abbudan lillahi wa mahyaya wa mamati lillahi almulk wattabarruk, zonte izo nani yustahiqo? Lillahi rabbil alamin. Ay kullu ma siwa Allah fahuwa alam. Ay muntu shokwa mujitu hada ni alam hadwa tena. La sharika lahu. Tambe, ay taimo shirki ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Tambe, la sharika lahu. Na mishi shirki, shimfanyizi muntu. Wa bidhalika umirtu, ay al-ikhlasu wat-tauhid. Namurila kwami na kufanyiza iyo amali ikhlasi na tauhidi. Wa ana awwalul muslimin, ay asbaqahum. Ndimi awwal ya muntu ya Islamu. Tambe, likamali ilmihi billahi jalla wa ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam nami wa mujitu iwele kamili ilmuye. Tambe, nda mujitu subhanahu wa ta'ala. Kwanza tena hapa, iyo muntu kutinda lighairi llahi shirkun akbar. Chiwawe tinzile chintu, tingile shaka, ambo ila shokwa mujitu jini, ambo iji ay chintu amtindirilo, huwa ni shirkun akbar. Ni shirki nkulu hapo. Lazima katika dini ya Islamu. Aya hizi zimo hapa, mashru'iyat al-udhiya wal hadi wal aqiqa. Iyo udhiya, muntu kwa kufanya tinda udhiya, ambo hadi chiwaye kushile hija, iyo hadi nakusulaka kake, aqiqa chiwaye za lamana. Mbile, ni mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye ufanyirizo jabu izo. Na kwanza nako faida imo ingine, wujubu al-ikhlas lillahi fi kulli ibada. Muntu kwaye ayi chintu ibada yaye nakufanya huwa kwaye kufanyiza khalisi na mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nako aya hizi zimo faida wujubu al-imanu billahi amra mahya wa mamati lillah. Uhayatiwe na kufake yonte nda mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nako hapa faida imo anna al-ibadat zonte mabnaha ala at-tawfiq. Iyo ibada iwa kila katika tawfiqi mujitu subhanahu wa ta'ala muntu waye wafikilo. Tambe, na kwanza nako aya hizi kakwa dalili anna nabiyya, kakwa mtume afdalul muslimin.
Jisaye hadil wa ana muslimin, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye nako hadiye Mujitu subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, ay al-khaliq wal-malik wal-mudabbir, ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wan-nahru huwa yani kwa khasa bil ibil, nahri ni khasa ya ngamira. Na kwanza nako aya hii bayanu minnati llahi ala rasulihi li'itaihi kawthar, inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika. Mujitu subhanahu wa ta'ala mataim pero i kawthar iyo ni wowi imo katika jannani nda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye kwa maana mataye pela kawthar iyo ambaye fasalli lirabbika wanhar, mshukuru subhanahu wa ta'ala, dalilu ala wujubi shukri ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala. الشكر يعني القيام بطاعة المنعم والتحدث, hiyo ndio shukr, wawe simama iyo taa ya muntu kupelo neema iyo na kukodesha kambila wantu na kuonoa athari ya neema iyo Mujitu subhanahu wa ta'ala kupelo tambie, hiyo ndio wado shukr. Na kwanza na kwa aya hii, inna dhabha li ghairi llahi shirk, muntu chuwaye tinzile ndile shukwa Mujitu ni shirki billahi jalla ala, ni shirki nkulu. Muntu chuwaye pela chintu kulu neema, alamalu salih min shukri ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala, ni katika shukura neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa istakhala hadithi hii an Ali radiyallahu anhu qala hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi arba'i kalimat. Ali nakuhada kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nambile arba'a kalimat, kilma ne hadi la'ana Allahu man dhabaha li ghairi llah. Al-la'n maana fanywa baidi na rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, hiyo hado laana. Man dhabaha, muntu hutindo, lighairi llah, shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tabii hiyo tena fi kulli madhbuhin wal madhbuhu lahu, tinzila na chintu au muntu au tindilila mbilizeba tena hizo tena laana Allahu, tambe tumemlaanile tena man dhabaha lighairi llah. Laana Allahu man laana walidayhi, muntu hulaano wawaye na mamaye, ama namlaane mubasharatan, namlaane namtande mamaye na wawaye, ambo nawe sababu ba ye namtande muntu mwingine wawaye na mamaye, naye uje namtande mamaye na wawaye. Ni hatari, muntu haijuzu kwa kufanya jawabu namna hiyo. Kwa de laana Allahu man awa muhdithan, ay jaa almuhdith, yani muntu fenzo chintu mpia katika dini, alihdathu fi din, kuita chintu mpia katika dini tajiko so ibada yakfanya ibada, oyo ndio muhdith, ahdatha fi din, ambaye oyo laanila naye tena au laanila Mtume sallallahu alaihi wasallam laanile siwaan kana diwe ahdithizo ambo nashirile komeze wantu wengine petu mingine fanyizo hiyo bid'a hiyo, naye nashirile komeze wantu wengine ambaye fanyani bid'a hii hingila nayo katika hadithi hii mbile. Nako Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Manar al-ard yani alamat za ndila muntu chaibadilile. Mathalan isa chwawe na kinenda mathalan ambila Londoni ni jisi Londoni kupesha jiha nyingine, oyo hingila naye katika hadithi hii. Hadithi hii tena kwanza anna dhabha ibada la yajuzu, yajibu sarfuha lillah. Muntu chwaye na kutinda chintu ni ibada, haijuzu kwaye na mtindile shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza na kwa hadithi tahrimu la'ni alwalidain, haramu muntu kumlaana walidi wawili tambe. Na kwanza na kwa hadithi tahrimu iwa ahlul bid'a, muntu bid'a tambe kuwawe na kufanyiza iwa kumistira ni katika Nao muntu laanila ambo muntu fanyizo jarima tambie kumusha muntu fanyizo jarima na kumeroa dola na mero kumusha we ni haramu, nao ni laanila muntu oyo ambo chuawe na iwa uko mahala yuko kumamala cheza kuhada izo zote hingila katika hadithi hii. Tahrimu na kuna kwanzani hii hadithi taghyiru manar al-ardh, yani mathalan ti yako kenda kuzida mitiri zingine kwa dandaka hingila katika hadithi hii tambe inawe katika hiyo mulku ambo mulku ya mtu mwingine bainawe zote hujuz ni haramu, haijuzi nao tambe kwa dola wa inda dola tujuza jabu za dola hakutaloa ni haramu, bal ya dola bandio qatarinto ikasana ya dola ni mali ya watu wote sote ya dola peke ni ummati yote ndao tambie sasa mtu sulai tahadhara jawabu kana izo kufanya. حديث طارق بن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخل الجنة رجل في ذبابة ودخل النار رجل في ذبابة. قالوا: وكيف ذلك يا رسول الله؟ قال: مر رجلين على قوم لهم صنم لا يجاوزه أحد حتى يقرب له شيئا، فقالوا لأحدهما: قرب. قال: ليس عندي شيئا أقربه. قالوا له: قرب ولو ذبابة. فقرب ذبابة فخلوا سبيله فدخل النار. وقالوا للآخر: قرب. قال: ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله. فضربوا عنقه فدخل الجنة. رواه أحمد. حديث طارق بن شهاب حديث يعني ضعيف، ولكن إنه معنى حتى دخل الجنة رجل في ذبابة. Muntu inge janani kasababu ya nzi tu tambie, na muntu inge muloni kasababu ya nzi. Na kwanzani tena kwa jawabu sio sahali yani kasani jisio tena ingililo kaifa dhalika hade ya Rasulullah, tena swali ta Mtume sallallahu alaihi wasallam jise itusho jawabu hizo. Rajulan, watu wawili wana kinendo wapisile ala qaumin wa qaumu wa kumahala wapisilo kakao kwa maki matao wapisilo qaumu au wana sanamu huabudilo, wana sanamu huabudilo ayi muntu tena upitoka hapo kakao qaumu hiyo hambilowa tena enda ula mbuzi mtindile sanamu yitu wa ida shtakubla kublo ambo mtu ocho aize fanya jawabu hizo tena hata yuqarribu lahu shay'an, hata wayo kumfanyiza qurbani tamubla. Faqalu ahadihima, waambe moi wao watu hao wawili wao wapisoka hapo, qarrib, ambe fanya chintu qurbani sanamu yitu. Qala laysa indi shay'an, tinao pa chintu mi sinayo chintu, sina chintu sikutuka chintu mnifanyizeni tena. Kuna maka hadire qarrib ambila walau dhubaba, hata nzi nzi hati ndowi lakini muble pelekele sanamu yitu hata dhubaba, ni dhubaba ni chintu cha haba yani walau dhubaba. Faqarraba dhubaba, hade tete nzi fanyize qurbani pelekele sanamu. Fakhallu sabilahu, wamlasile apisile ivukilile tambie Mtume hade fadakhala an-nar, ingie muloni muntu oyo. Muntu oyo fanyizo teselo nzi mublelo mpelekele sanamu yakisa jisio ingie muloni. Fadakhala an-nar bisababi dhubaba, kwa sababu yaye ije tete iyo hadani iyo nzi iyo mpelekele sanamu. Tabe sanamu kullu ma suni'a yu'bad min duni llah, iyo ndiyo sanamu. Kulli chintu inao hea tambie huabudilowa shokwa mujitu, iyo ndio hada sanamu. Ama alwathan kullu ma ubida lighairi llahi juthatan mithla alqabr wa ghairihi. Iyo alwathan ni jutha kana kabri, iyo da wathan. Ama tamthil yakunu lahu hay'atun muayyan, iyo tamthili na sura, picha ya mtu fulani, iyo hada tamthili. Tambie hapa tena muntu huyu mataye tinzo nzi iyo ingile muloni. Na mingine naye qalu lil akhar qarrib, qala ma kuntu liuqarriba li ahadin. Mi Umriwa sikufanyiza qurbani shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fadarabu unuqahu, wamtinze chitache, dakhala aljanna, ingie janani naye kachisio. Kasani hada isa hata uchu waye hata fanyize karibu, yani fanyize qurbani kwaye kubadilisha ruhu hujuza, lakini takfanya jisio tambile takfanya jisio kakisa jisio ublela naye ingile janani kafanya hata sika ingile muloni ye. Kasani hada illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Tambe tena kwanzani hadithi hii anna taqrib as-sanam bidhabh tambe sababun lidukhuli an-nar. E muntu chwaye mtindile sanamu chintu qurbani ni sababu ingila muloni ba, hata nzi zipa chwaye mtinze tangila muloni. Na kwanzani hapa tena bayanu khuturati shirki fi shay'in qalil, hata iyo shirki iyo khatari nkulu inawa hata chintu cha hapa chawe na kudharau ni nzito hii, iyo nzito ngila muloni we tambe. Na kwanza na kwa hadithi anna shirka yujibu dukhul an-nar, iyo shirki huwa wajibu muntu kwa ngila muloni chwaye fanze shirki tambe. Na kwanza na kwa hadithi anna al-insana qad yaqa'u fi shirki wa huwa la yadri wa yujibu dukhul an-nar, muntu hufanya shirki na haisi na kudharau tu chintu cha hapa ni nzito iya dibi chintu tambe kaksa jisio sena na ingile muloni. Na kwanza tano at-tahdhir min adh-dhunub walau kana saghiran, muntu kwa tahadhara na dhambi hata chwa chintu cha hapa sidarawe tambe. Na kwanza na kwa hadithi hii fa'ilu shirki yubtilu islamahu, o muntu chwa fanze shirki huwa islamu ni mai babaete. Na kwanza na kwa hii hadithi hii dalilu adh-dhabhu ibada fi'luha li ghairi llahi shirk. E muntu kwa ina tinda chintu ni ibada chiwaye fanyize shukwa Mujitu fanyize sanamu ambayo ishaka waye ingilile fanyize shirki billahi jalla wa ala. Na kwanza na kwa hapa fadilatu tauhid wa adhimu thamaratihi, tauhidi ni nkulu sio chintu sahali na nko thamariye ina uthamari nkulu kasana hata muntu huyu mataye izo tambie sawarete karka uhaki iyo mataye bisha shikosiche naye ingile janani ingilo. Shtakureba hata hapa inshallah biidhnillah. Isa shtakhtala inshallah suali zinu inshallah shtakujibu biidhnillah. Barakallahu fikum, jazakum.
Shukran, jazakallahu khairan Sheikh, inshallah. Shtakulinda masuali isma muntu katika panel uko muntu no suali kumuza shekhi ichwa uko za suali ukuso kalimatu tauhid insha.